Mradi wa kuunganisha Wakenya kwenye mtandao wa umeme umeleta mabadiliko makubwa katika usambazaji umeme kwa Wakenya hususan katika maeneo ya mashinani.
Mbali na kuwezesha familia nyingi kupata umeme kwa matumizi ya nyumbani, mradi huo umefanikisha usambazaji umeme mjini na katika vituo vya biashara pamoja na kufungua fursa mpya za ujasiriamali na kubuni ajira.
Aidha, mradi huo umewezesha taasisi za kielimu na vituo vya afya kupata umeme pamoja na kuangaza nchi na hivyo kuimarisha usalama na utoaji huduma humu nchini.
Hayo yote yanaambatana na malengo ya ruwaza ya mwaka 2030 chini ya uongozi wa Rais Uhuru Kenyatta.
Wakenya hatuna budi kusema ukweli, ijapo unachoma utatuweka huru. Taifa letu la Kenya limesonga.
Maendeleo yanayoshuhudiwa nchini tangu Rais Uhuru Kenyatta kuchukua hatamu za uongozi yanatoa ushahidi tosha kuwa matumizi ya nishati ni muhimu katika ukuaji wa uchumi. Kabla ya mwaka 2013, Wakenya wengi walikiri kupitia changamoto si haba kutokana na ukosefu wa umeme.
Kitambo haukuwa uingie hii nyumba uipende. Cause huku juu kulikuwa kunakaa moshi, cause tulikuwa hatuna pesa ya sola. Sisi tulikuwa tunakaa maisha hivi hivi. Sasa ikabidi tununue kale kataka natokaga 20 bob. Alafu unararua blanketi ndio unapata utambi. Kisha unaeka. Alafu na sasa unanunua mafuta ya taa unaeka.
Masikitiko hayo yalifikia kikomo baada ya Rais Kenyatta kuzindua mradi wa usambazaji umeme wa Last Mile.
We are now reducing once again the connection fees for power from the current 35,000 shillings to a new tariff of 15,000 shillings. And for those who cannot afford even this new tariff, we have instructed that Kenya Power will allow that new tariff of 15,000 shillings to be paid in installments.
Ni mradi uliotekelezwa kwa kasi na sasa umeme umewafikia wengi hasa katika maeneo ya vijijini.
Zamani sisi iko giza. Sasa siku hizi sisi hawezi itumia torch, wanalala tu mzuri, hakuna kitu anasumbua sisi usiku.
Kando na boma za watu, mradi huu ulitekelezwa katika maeneo ya kibiashara.
Vile stima ilikuja imenisaidia sana juu nikileta yogurt haiharibiki, nikileta maziwa kama mala pia haiharibiki.
Mpango huu uliwavutia wengi kwani bei ya kuunganishiwa stima ni nafuu mno.
Kuweka stima bila hii last mile ilikuwa inagharimu mtu kitu around 70,000 kuendelea juu. Hii ya last mile ujue iko tofauti sana na ile ingine ya kitambo.
Umeme nyumbani, katika vituo vya biashara, mashuleni na sehemu nyinginezo inaendelea kubadili hali ya maisha.
Nashukuru sana Kenyatta, wameleta maendeleo sana. Amu ameleta kazi ya stima, ameshukuru sana kabisa. Amesema asante Uhuru, amu ni bwana ameleta maendeleo. Maendeleo sana.